Diamond Platinumz ameweza kufanikiwa kuisimamisha nchi kiaina yake baada ya kuweza kufanya surprise ambayo of course hata huyo ambaye ameweza kufanyiwa hiyo surprise sidhani kama alikuwa anaamini kwamba ipo siku moja ingeweza kutokea. Nadhani hata Dotto Magari mwenyewe amebaki kujiuliza na kuona ni kama vile ndoto hivi kwa kila ambacho ameweza kukifanya ama kukisema msanii Diamond Platinumz. Anyway, karibu sana ndani ya channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official. Leo nimekuletea hii hapa exclusive story ambayo bila shaka wengi zaidi najua inaweza ni ngeni kwa sababu ni recently tu imeweza kutokea, na kama mmekuwa mkimfuatilia kwa makini sana Dotto Magari, basi mtakuwa mnafahamu kile ambacho kimeweza kutokea kati ya Diamond Platinumz pamoja na ile connection ambayo alikuwa ameweza kuitengeneza huyu Dotto Magari, mtu ambaye of course watu wengi wamekuwa wakimuona ni mtu fulani wa kawaida sana, lakini mambo yake yamekuwa ni makubwa zaidi. So nitakupa story yote nzima hapa kuhusiana na kile ambacho Diamond ameweza kukifanya kiasi kwamba watu wengi wamebaki kutaharuki tu na kushangaa kwamba kwa hiyo kumbe wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu yote wa kuweza kupinga. Mimi naitwa Gabi Official, nikukaribishe tena ndani ya channel yetu, lakini nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo utakuwa unapata stories zote exclusive ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale na mapema zaidi. Kumbuka usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Gabi Official. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Dotto Magari ni mmoja ya watu ambao amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba anainua vipaji vya madogo ambao wameonekana wanaweza sana kuimba. Alianza na Dogo Rema kama ambavyo tunafahamu, ni mmoja ya wasanii ambao mwanzoni wakati tunamuona alikuwa ni kama vile analukaluka kule TikTok. Dogo alikuwa anajitahidi kwa namna yake, wengi wakawa wanasema kwamba Dogo amekosa kazi ya kufanya, wengine wakasema kwamba ajaribu hata pikipiki ya mkataba, wengine wakawa wanasema kwamba ajaribu hata kilimo cha mpunga, lakini baadaye alivyokuja kushikwa na Dotto Magari, watu wengi wakabakia kushangaa tu kwamba kumbe wakati wa Mungu ukifika kila kitu kinawezekana na maisha yanaenda. Na mpaka sasa hivi tunamuona Dogo Rema ameweza kutoa EP yake ilienda viral na ilipokelewa vizuri kabisa, na hii ni kutokana na kazi nzuri ambayo ilikuwa inafanywa na Dotto Magari. Lakini ukiachana hayo yote pia ni kwamba Dotto Magari pia akamleta msanii mwingine ambaye anajiita Dogo Ruga. Of course naye pia akajitahidi kumshika mkono mpaka sasa hivi anahakikisha kwamba Dogo anafikia zile ndoto ambazo alikuwa amejiwekea kwa muda mrefu sana. Sasa ukiachana na hilo, kuna hili sakata ambalo Dotto Magari amelipambania sana kwa Diamond Platinumz kuhakikisha kwamba wasanii wake wanafika katika sehemu ambayo yeye alikuwa anaitaka. Msanii Diamond Platinumz recently tumeweza kuona ile picha ambayo alikuwa anasalimiana na Dogo Rema, na hii ni baada ya Dotto Magari kufanya kila ambacho alikuwa anaamini kabisa kwamba endapo akienda kuongea vizuri na Diamond Platinumz akaweza kupambania wasanii wake kadri anavyoweza, basi kila kitu kinawezekana kabisa. Hivyo akaona sio kesi bwana, acha aende akaongea na mkubwa kwa maana Diamond Platinumz, pengine wangeweza kufanya jambo ama angeweza kumsaidia kitu ambacho ingeweza kupush kwa namna fulani hivi vipaji vya wasanii wake na wakaweza kwenda mbali zaidi. Na kama ambavyo tunafahamu Diamond of course sio mtu fulani hivi wa majigambo wa kujiona sana. Ukimwenda vizuri automatically lazima tu mtaelewana vizuri kabisa, na hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba Diamond angeweza kukubaliana ama angeweza kukubali kila ambacho Dotto Magari alikuwa anamuomba. Na tunafahamu ni kitu kigumu sana kuweza kufanya kazi na Diamond Platinumz, ni kitu kigumu sana kuweza kufanyiwa promotion na msanii Diamond Platinumz, kwa sababu ukizungumzia icon ya muziki wa Afrika Mashariki basi unamzungumzia Diamond Platinumz, ndiye mtu ambaye anatambulika international zaidi kuliko msanii yote wa East Africa. So ameshikilia nyenzo kubwa sana kiasi kwamba akikushika wewe hata kama ni msanii mdogo basi umeenda viral. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Dotto Magari alihakikisha kwamba anatumia akili nyingi sana kuhakikisha anamshawishi Diamond Platinumz kwa gharama yoyote ili aweze kumshika msanii wake. Sasa this time ni wakati wa Rema. Dogo Rema amefanikiwa kupata shavu bwana kwa Diamond Platinumz, ambapo kwa taarifa kwa mujibu wa kile ambacho aliweza kukiandika Dotto Magari ni kwamba tutegemee kuiona collaboration kati ya Diamond Platinumz pamoja na Dogo Rema. Imagine, ni taarifa fulani hivi ambayo ukisikia unaona kabisa kama ni yani hauwezi ukaamini, kwa sababu tunafahamu Diamond Platinumz sio msanii wa mchezo mchezo kwamba eti inaweza ikatokea tu unabahatisha kufanya naye collab. Tunafahamu wengi zaidi wasanii wakubwa wamewish kufanya collab na Diamond Platinumz, lakini imekuwa ni ngumu sana. Sasa kuna moja ya kitu cha kushangaza licha ya hiyo collab ambayo Dotto Magari amefanikiwa kumwombea msanii wake kwa Diamond Platinumz. Kuna cha kushangaza zaidi ambacho mimi acha nikusanue hapa, lakini kabla sijakusanua nikukumbushe pia kwamba Wapo wasanii wakubwa wengi sana ambao wametamani kufanya kolabo na Diamond Platinumz. Ingawaje hii ya Dotto Magari haijawa officially announced na Diamond Platinumz kwamba kuna kolabo inakuja, lakini tunafahamu Diamond sio mtu wa kutangaza tangaza sana kwamba kuweka kila kitu clear ama wazi kwamba bwana, mimi kuna kolabo inakuja na Dogo Rema, na hata hajaweza kuposti ile picha ambayo alikuwa anasalimiana na Dogo Rema, lakini Dotto Magari yeye alifanikiwa kuweka kwenye Insta story yake, na bila shaka wengi tumeweza kuona kila ambacho alikuwa amekiandika Dotto Magari. Lakini pia alikuja akasema kwamba wengi mliokuwa mnasema kwamba msanii wangu amepotea, huyu hapa amerudi tena, na moto ni ule ule, tunahakikisha kwamba tunaenda international zaidi kuhakikisha kwamba wasanii wangu wanakuwa na mtaona baada ya muda kidogo kule ambako watakuwa wameweza kufika. Wakati hiyo Dotto Magari wakati anaongea, maana alikuwa kama kawaida yake anacheza cheza pale kuhakikisha kwamba mpaka maongezi ya bosi wake anawekea dancing style. So moja ya kitu cha kushangaza zaidi ambacho Diamond ameweza kukifanya katika hili na kuwafanya watu wengi wawe surprised zaidi ni kwamba Dotto Magari aliamini kwamba lazima aweke mpunga mrefu sana ili Diamond Platinumz aweze kukubali hii offer, amini kukubali kumsaidia msanii wake. Lakini kama unafahamu, Diamond amekuwa akiwasaidia watu wengi zaidi. Yaani sio mara ya kwanza kwa Diamond Platinumz kuweza kutoa msaada ama kumsaidia mtu, na yeye huwaga anasaidia mtu kwa namna tofauti tofauti. Kwa stori zilizopo na kwa mujibu wa kile ambacho wameweza kusema Dotto Magari ni kwamba hii kolabo Diamond amekataa kupokea pesa. Yaani Diamond anataka kufanya hii kolabo bure kabisa, ni kama vile anafanya kumsaidia huyu dogo aweze kupaa zaidi, lakini hataki pesa yoyote. Ikumbukwe hiki ambacho anakifanya Diamond Platinumz ni kama kile ambacho alikifanyaga Zuchu wa Dogo Paten, and of course ilikuwa ni namna moja ya kumuinua yule dogo akaenda juu zaidi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumzia dogo amepiga hatua kwa kiasi chake baada ya kupewa shavu ama kupewa kolabo na Zuchu kwenye remix ya Afande. So hiki ndicho pia ambacho anaenda kukifanya Diamond Platinumz kwa msanii kwa Dotto Magari, kwa maana ya Dogo Rema, ili kuhakikisha kwamba anaenda juu zaidi na kipaji chake kinatambulika zaidi. Unamuona wapi Dogo Rema baada ya kama hii kolabo na Diamond Platinumz ikifanikiwa? Lakini nikukumbushe pia kwamba hawajasema ni lini hii collab inaenda kutoka, so maybe inawezekana hata mwakani, inaweza kama mwezi wa 12, we don't know, kwa sababu hawajaweka clear kwamba ni lini. Lakini Dotto Magari kama kawaida akasema kwamba siku zote mtu siye nyau, so Mungu akipanga kila kitu kinawezekana. Diamond Platinumz ameweza kubrace na tutegemee tu kuweza kuona hiyo hit ikija kati ya Diamond Platinumz pamoja na Dogo Rema. Sasa tunafahamu vizuri kabisa kwamba Diamond sio mtu wa mchezo mchezo katika kuhakikisha kwamba anatoa hit. Tuambie unamuona wapi Dogo Rema baada ya kuweza kutoa hii collab na Diamond Platinumz? Na je, ndio hivyo tena tushuhudie kumuona juu zaidi? Kuna wale ambao walikuwa wana mdharau na kusema kwamba hawezi kufika popote. Sasa hivi ndio hivyo tena. Hii good news kwa Dogo Rema inatafsiri nini kwa mujibu wa maoni yako? Tuambie hapo chini hii video, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.